Dakika ya kwanza mpaka dakika 85 ulikuwa upati pressure yoyote baada ya kuona Yanga haileti matokeo ambayo mlikuwa mnatarajia, especially kwa timu kama Mwadui?
Okay, ni kweli jambo moja mimi nimeona kocha ameweza kufanya jambo zuri sana. Kwa mfano alimtoa winga akamwingiza Tusila akabadilisha matokeo na juzi. Lakini mimi nataka niseme kitu kimoja. Jambo moja la msingi. Kuwa mkate una sifa mbili. Sifa moja ya mkate ukila mkavu unakuwa ni mgumu, lakini ukinywa na chai unalainika. Ni swala la muda tu kwa Mwadui. Mwadui kama ni mkate tu. Ukinywa na chai unakuwa unalainika. Yeah. Lakini mimi nijua tu.
Kwamba chai ni nani sasa pale Yanga?
Chai si Yanga.
Nani pale mchezaji gani?
Blaza, hujamuona Tusila dadangu? Wewe uone kwa ujumla amecheza vizuri. Kocha mimi nasema huyu kocha huyu kwa kocha huyu.
Nabi.
Timu sasa hivi zikiingia goli 10. Kwa sababu Yanga mimi nafahamu 2015 ya Manji ndo Yanga hii. Pasi 10,000. Wewe unajua mazoezi anafanya Tusila. Tusila anashindana na Ferrari. Unajua Ferrari?
Kweli kweli.
Ferrari unajua Ferrari? Ferrari ile ambayo inakimbia kilomita 360 kwa saa. Sasa Tusila anashinda zaidi ya mara 10, anarudi mara 2. Ndio umeona pale Tusila alichokifanya.
Sasa watu wanadai kwamba mbio zake hazileti manufaa, hazileti magoli. Wewe unataka kuambia nini?
Wao wanataka waambie wote wa Tanzania wajinga kwa sababu la mwisho kasababisha yeye. Kapita mabeki, kapiga cross, Waziri Junior akamaliza ile kazi. Kwa maana yake tunasema jambo moja. Wakongo kwa mfano kama Wakongo. Wakongo wana sifa moja. Wakongo kimeta bongo anafanya kazi. Tuna Wakongo wawili, tunaita Wakongo wawili. Mimi na pia tapiga goli 10 mzee.
Sasa Waziri Junior alikuwa amelalamikiwa muda mrefu, ufunge striker gani? Nini na nini? Mambo mengi yakawa yamezuka.
Kocha tu, mpangilio wa kocha.
Sasa hivi leo amefunga. Nini ambacho umekiona kwa Waziri Junior na aendelee kubaki katika dakika 90 za kuchezea Yanga katika michezo ijayo?
Mpangilio wa kocha.
Okay, jambo moja kocha, mimi nimeona kocha anabadilisha kila mchezaji. Kwa mfano, umeona mechi ya Yanga Steka kwa anacheza Sapongo, lakini sasa hivi anacheza Sapongo anacheza Fiston. Kwa maana yake jambo moja kwa kocha anafahamu ni nani anafanya mazoezi vizuri. Kwa maana yake inaonekana Waziri Junior mazoezi anafanya vizuri, ndio maana anaanza kupewa nafasi. Mimi nakwambia kwa sababu Waziri Junior mwaka jana msimu ulioisha alikuwa na goli 13. Lakini kama kocha akimwamini atafunga magoli mengi kwa mabeki hawa na kwa kasi ya Kisinda, mimi nakwambia kuna goli 10.
Sasa kama mwanachama wa Yanga, ubingwa bado upo, zile mbio za ubingwa.
Ubingwa mpaka sasa hivi ubingwa bado upo, lakini ubingwa ataamua kafu msimu huu kwa sababu tuna pointi 30 wametushikia wale ndugu zetu. Yaliyotokea Kongo yanatokea Tanzania. Ubingwa msimu huu kama nilivyosema, ubingwa ni Yanga achukua FA, ubingwa Yanga achukua ligi kuu, Yanga amechukua Mapinduzi. Subiri muda ndio tutazungumza. Time will tell.
Biashara mnakutana nao sasa. Wale mapolisi wa kusini. Pengine una hofu yoyote kwamba FA mnamalizia nusu finali?
Yani jambo moja tulisema hivi, kombe lolote ambalo tutashiki msimu huu, kombe lolote, hata lio la kuku, lio la bata tunachukua. Tumeenda Mapinduzi tumechukua, ligi kuu tunachukua, FA tunachukua, hakuna kutuzuia. Ni nani? Hakuna timu ambayo imefunga duniani kama Simba. Yaani timu ambayo ni dhaifu kwangu mimi ni Simba. Najua Simba tukutane finali, tukutane Kigoma. Kwa sababu Simba nimefunga mechi nyingi kuliko timu yote, kuliko Mwadui, kuliko Prison, kuliko Biashara. Kwa mimi naomba kwa mapenzi yangu mimi, tarehe 27 Simba ashinde, tukutane Kigoma.
Unamwambia kwamba
Ashinde tukutane Kigoma kwa sababu timu
Lakini msimamo wa ligi unaujua, lakini
ukiniambia msimamo wa ligi ni nini? Msimamo wa ligi maana yake ni maabara TFF. Maabara TFF ndio imesababisha yale yote. Sio uwezo. Kama uwezo unafahamu, timu ambayo msimu mwaka tarehe 13 Januari Simba hajafungwa na Yanga. Simba hajashingia sare pale. Kwa hiyo ukiniambia timu bora katika nchi, timu bora ni Yanga kwa sababu Yanga kafunga wote hao. Hamna ambaye amemwacha. Ni nani aliyemwacha msimu huu? Kwa maana yake katika msimu na nikwambia timu dhaifu katika nchi ya Tanzania wakutana na Yanga ni Simba, kwa sababu Yanga ifunga mara nyingi Simba kuliko timu yoyote duniani. Kwa hiyo ukiniambia timu dhaifu katika ligi kuu Tanzania bara ni Simba. Kwa maana yake tukutane Tabora, tukutane Tabora, tukutane Kigoma.
walicheza CAF Champions League na wakatishia kweli kweli. Unadhani kwamba tarehe 3 Julai mnaweza mkawapiga na wakatoka hapa wakilia?
Walitumia fursa ya corona.
Kwa tarehe 3 Julai hiyo tushasema tarehe 3 Julai mtu yote ataingiza timu tutaonana. Lakini atakwambia kusema Champions League, wewe unafahamu. Mwaka jana Yanga na Simba wameenda Champions League. Ni nani timu ya kwanza kutoka? Si Simba tu ana Songo. Mwezi wa 9 Yanga alicheza Champions League, tutakutana na Simba. Uje kuniuliza tena ni timu gani ambayo itaanza kutoka katika Champions League?
Sasa wanasema kwamba nyie mnaweza msije tarehe 3.
Ukiniambia tuweze kusija, mimi nikwambia hivi timu dhaifu duniani kwa Yanga ni Simba, kwa sababu Yanga ifunga Simba mechi nyingi kuliko timu zozote. Yanga kaifunga magoli mengi Simba kwa timu yoyote. Timu dhaifu ni Simba.
umekupa pressure kiasi gani kupata matokeo dakika za mwisho?
Haujanipa pressure sana kwa sababu nina imani Yanga ni kubwa kuliko timu nyingine yoyote.
Yanga ni kubwa, lakini umeona ambacho amekifanya Mwadui mpaka dakika za mwisho, mmesubiri mpaka refa apulize kipenga cha mwisho ndio mmekuwa na uhakika kwamba mpira umemalizika kwa ushindi.
Na ndio maana unawekwa mpira dakika 90, ingekuwa dakika 88 kweli.
Unadhani kipi ambacho kimechelewesha ushindi wa Yanga?
Ni mpira tu, yani mpira una matokeo matatu: kufungwa, kushinda, kudraw. Lakini tulikuwa tunasubiri mpaka dakika 90, refari apulize kipenga, mimi ndo nianze kukata tamaa na pressure yangu ianze kupanda.
Kwa jinsi ulivyoona mchezo, timu inakupa kiburi cha kusema kwamba hiyo Julai 3 unaweza mkatoboa kwa Simba?
Kwanza Simba haniwezi kwa lolote. Hata tukutane sasa hivi. Sina mechi kwanza Julai 3 la kwanza. Mechi tulimaliza tarehe 8. Ishaisha.
Hivi inawezekana kauli za Julai 3 hamna mechi ni kwa sababu mnaogopa kukutana na mnyama?
Mimi simuogopi, kama ningekuwa namuogopa nisingeingiza timu hapa.
Kwa unazungumzaje kuelekea mechi zijazo sasa, kiwango kilichoonyeshwa na Yanga, anaweza akatetea akachukua ubingwa msimu huu na kwenda kuchukua pia Azam Federation Cup?
Mimi nina imani kwamba ubingwa kwa mwaka huu si kweli, tusidanganyane, ila nina imani tutachukua kombe la FA na tunaenda Tabora, tutacheza mechi yetu vizuri, tunafunga, tunamsubiri sasa huko kwenda kucheza finali, tunamsubiri Kigoma, nani ni sio Kigoma, Songea.
Kama unasema ubingwa haiwezekani, umekubali kwamba mnyama amekuzidi msimu huu.
Sio amenizidi, amezidishwa. Kwa sababu ukisema amenizidi, amenizidi kwa uwezo wake, lakini amezidishwa. Haiwezekani kipindi sisi tunashiriki kombe la hili tunashiriki sisi. Manara alitembea na ma TV na maredio, kilichokuja kutokea tukachezeshwa mechi asubuhi mechi, jioni mechi, mchana mechi, jioni mechi. Wachezaji wetu wakaumia, kina Tambwe, kina Kamusoko walipata injari kwa sababu mechi kila siku zilikuwa zinachezwa. Lakini jiulize, Simba kwa nini acheze mechi zake? Na mpaka dakika sasa ligi hatujawahi kumaliza kwanza ligi mwezi wa 7 wala mwezi wa 8. Nadhani wewe unajua. Mwezi wa 8 tunaandaa, mwezi wa 7 tunaandaa timu, mwezi wa 8 tunaanza ligi. Sasa mpaka dakika sasa unaambiwa tarehe 3 Yanga anacheza na Simba. Sio tarehe 7 sio ya mwezi wa 7 Yanga anacheza. Yaani vitu ambavyo hivyo amewezesha, sio ameweza.
Amewezeshwa sio ameweza?
Na hiyo tarehe 3 atacheza na Karia hapa na familia Karia.
Amewezeshwa na nani?
Na Karia awe nani tena? Na wewe unajua, ila unaniuliza mimi unafiki.
Hapana, sifahamu chochote mama.
Unafahamu kwa sababu kila siku tuko hapa na unaona. Hivyo angalia hata mechi ya jana kule Chamazi. Wale ni watoto wadogo kabisa wale wanajifua. Nini walichokuwa wanafanya jana? Karia kakaa pale anacheka. Sasa waendelee kubebana lakini itafika mwisho.
Kwa hiyo tumekubali kwamba ubingwa hakuna msimu huu, lakini tunaweza tukachukua hata Azam Federation.
Tafuta nafasi ya pili. Mimi naitafuta nafasi ya pili na Azam naichukua. Tutakutana huko nani Songea.
Okay, ni mchezo ambao kocha anazidi kuonesha uwezo wake. Bila shaka sasa hivi utakuwa umeshajua kocha mle naye ni wa aina gani, na unamzungumzaje kocha sasa hivi na mbinu zake?
Mimi nawaomba wana Yanga wampe muda kocha, wawape muda wachezaji. Na hii tabia ya mashabiki wa Yanga hawa dirisha dogo wanakuja wanazomea wachezaji, mimi sifurahishwi. Sababu nimeanza kuipenda Yanga sio juzi wala sio jana. Yanga nimeanza kuipenda kabla sijitambui mpaka najitambua. Sio unanifahamu. Kwa hiyo mtu anatoka huko na akili zake mbovu kalewa anakuja hapa, toa huyo toa, yeye sio kocha. Kama amesomea ukocha aende klabu ya Yanga kaombe, apeleke CV zake.
Yaani mashabiki wa Yanga dirisha dogo ndo wapi au sielewi.
Maanisha kwamba hawaelewi mpira ni nini. Kwa sababu kocha amekaa nje na ndio amefundisha wachezaji na ndio anajua kila kitu. Mchezaji huyu anacheza vipi, huyu anafanya vipi.